Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Kila kitu kinajieleza. Umefahamu? Kwa hiyo utakapokwenda popote ukienda na hichi tu inakuwa basi Halafu na sisi sasa serikali kinachotusaidia ni nini?
Kitu kinakaa sawa.
Kwamba tunajua katika kila kituo leo wamekwenda watu wangapi, wametibiwa maradhi gani na wamepewa dawa gani, ili mwisho wa siku tujue kwa mwezi mmoja pengine kituo cha afya Sebleni wameumwa watu wangapi, na pengine katika watu 50 walioumwa au watu 10 walioumwa wote wameumwa na malaria. Kwa hiyo tunapata kujua ala, kumbe Sebleni tuna shida ya nini? Ya malaria.
Mkuu wa wilaya ya Mjini Rashid Simai Msaraka amesema serikali ya awamu ya 8 imeleta mapinduzi katika sekta ya afya kwa kumfanya kila mwananchi kuwa na kitambulisho maalum cha huduma ya afya. Akizungumza katika uzinduzi wa zoezi la ugawaji wa kadi za matibabu kwa wananchi wa wilaya ya Mjini iliyofanyika katika kituo cha afya cha Sebleni, amesema serikali ya awamu ya 8 imekusudia kuboresha na kuimarisha huduma za afya zinazotolewa katika vituo na hospitali nchini. Mkuu wa wilaya amesema ugawaji wa kadi hizo utasaidia serikali kuweza kuweka kumbukumbu ya maradhi yanayowasumbua wananchi pamoja na kuwezesha kutoa dawa na vifaa tiba kulingana na historia ya eneo husika. Ametoa wito kwa wananchi kuendelea kuunga mkono zoezi hilo kwani kitambulisho hicho kitamwezesha kupata huduma ya afya kwa urahisi zaidi. Aidha, ameipongeza Pharma Access kwa kuweza kudhamini mradi huo ambao utaleta manufaa katika sekta ya afya na uchumi wa nchi kwa ujumla.
Afya unaonekana kuzaa matunda, na sasa hivi leo tuko katika zoezi moja kubwa sana la kimkakati ambalo linaenda kuleta mapinduzi makubwa sana katika sekta ya afya. Leo katika wilaya ya Mjini tumezindua vipande maalum ambavyo ni vitambulisho vya afya. Hivi vitambulisho madhumuni yake ni kwamba kila raia anatakiwa awe nayo na atatambulika kutokana na kadi namba yake ya utambulisho wa huduma za afya. Unapokwenda hospitali sasa hivi unatakiwa uonyeshe tu kipande chako hichi ili taasisi ya afya au hospitali au zahanati iweze kujua. Na katika kila hospitali tutakuwa na kumbukumbu za kidijitali ambazo zitakuwa zimehifadhiwa, na wewe ukienda tu na kadi yako hutaulizwa tena jina lako, unakaa wapi, nyumba namba ngapi, sijui una miaka mingapi. Kila kitu chako kitakuwa katika mfumo, na wewe uliwahi kutibiwa kwenye maradhi gani, uliwahi kula dawa gani, ulipewa madawa gani, yote itakuwa inaelezwa kwenye mfumo. Mfumo huu utatusaidia pia kama serikali kujua idadi ya dawa tunazozitoa kwa kila mwezi, idadi ya magonjwa wanaoumwa watu wetu, idadi ya watu wetu wanaoumwa, na pia itatusaidia pia kuimarisha huduma mbalimbali katika yale maeneo ambayo tunahitaji tuongeze nguvu za huduma. Kwa hivyo leo tumekuja katika nyumba ya kwanza ya uzinduzi na tumezindua hili zoezi kwa wilaya ya Mjini. Tunawashukuru sana wananchi na tunatoa wito wananchi kuendelea kuunga mkono juhudi za serikali na kuendelea kuliunga mkono zoezi hili, kwa sababu kitambulisho hichi kitakufanya wewe upate huduma za afya kwa urahisi zaidi. Aidha, nichukue nafasi hii pia kuwapongeza sana Farm Access, wadhamini wa mradi huu ambao sasa hivi unamalizia kwa wilaya ya Mjini, lakini wilaya nyingine zote za Zanzibar nzima zilishamaliza zoezi hili. Kwa hivyo kwa wilaya ya Mjini sisi tuliwekwa mwisho, kwa sababu siku zote wa mwisho ndo wa mwanzo. Kwa sisi ni wa mwisho, lakini sisi ndo wa mwanzo. Kwa hiyo nakushukuruni sana ndugu waandishi wa habari, naomba salamu hizi mzifikishe kwa wananchi na muwaeleze wananchi kwamba sasa serikali ya awamu ya 8 ya Dr. Hussein Mwinyi inakwenda kuleta mapinduzi makubwa ya huduma ya afya kwa kumfanya kila mwananchi kuwa na kitambulisho maalum cha huduma ya afya katika eneo ambalo atakwenda kuhudumiwa. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Naye Daktari Zamana wa wilaya ya Mjini Ramadhani Mikidadi Suleiman amesema kadi hizo zitatolewa nyumba kwa nyumba katika wilaya ya Mjini ikiwa na lengo la kutunza taarifa za matibabu na kupunguza matumizi ya karatasi katika hospitali.
Kwa utoaji wa kadi ama namba za afya kwa wanajamii wa wilaya ya Mjini, na zoezi hili limefanywa kupitia chini ya ufadhili wa Farm Access, na utoaji wa kadi kama ilivyozinduliwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwamba kadi hizi zitatolewa nyumba kwa nyumba katika shehia ya wilaya ya Mjini, na maana kwamba ni nyumba zote kwa wananchi wote kuanzia mtoto ambaye amezaliwa leo mpaka mtu wa umri wowote yule, na wahusika wakuu watakuwa ni wahudumu wa afya katika jamii. Na lengo kuu ya kadi hizi ni kwamba tunategemea kwamba wananchi watapokwenda katika vituo vyetu vya afya kwa ajili ya kupata huduma, basi waende na kadi hizi kwa ajili ya kupata utambulisho, na baada ya kusajiliwa katika nyumba zao, wakienda na kadi hizi katika vituo vyetu vya afya, watakapowasilisha kadi hizi, taarifa zao tayari zitakuwa zipo katika vishikwambi ama tablet ambazo katika vituo, na matibabu yataendelea katika mfumo wa dijitali. Lengo kuu ni kutunza taarifa zao za kimatibabu ili watakapokwenda kupata huduma yoyote katika kituo chochote cha afya, zile taarifa zao zinajulikana kutokea siku ya mwanzo ambayo walipata matibabu mpaka siku ambayo ipo. Hilo la kwanza. Lakini la pili, itapunguza ule mfumo wa karatasi katika sekta yetu ya afya, kwa sababu tumezoea kutumia karatasi, mgonjwa akienda hospitali aende na buku, lakini kwa mfumo huu maana yake kwamba tutapunguza matumizi ya karatasi na kila kitu kitaenda kidijitali. Ombi langu kwa wananchi kwamba wapokee wahudumu wetu wa afya ambao watakwenda katika nyumba zao, na usajili huu hauna ubaguzi wa aina yoyote, uwe wa kichama au wa kikabila ama aina yoyote. Wananchi wote watasajiliwa, kwa mwenye chama chochote cha siasa, mwenye mlengo wowote katika itikadi yake, mwenye dini yoyote katika imani yake, wananchi wote watasajiliwa. Na wananchi ni waombe sana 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 wapokee wahudumu wetu kwa ajili ya usajili kwa lengo kuu la kupata taarifa zao, ili watakapokwenda kupata huduma za afya katika vituo vyetu tuweze kuwatambua na matibabu yao yaende kiurahisi zaidi. Lakini pia hii itasaidia katika kufanya tathmini ya matumizi ya Wizara ya Afya, kwa sababu tukijua kwamba wagonjwa fulani wametibiwa na maradhi fulani, maana yake sisi kama wafanyakazi wa Wizara ya Afya tunaweza tukajipanga kwamba katika eneo fulani kuna magonjwa fulani, kwa hiyo sisi tufanye nini ili kuweza kupunguza ile kadhia. Lakini vile vile wizara itaweza kujua kwamba kutokana na matatizo haya basi tutumie nguvu kiasi gani katika kuagiza madawa, katika kupeleka watendaji katika eneo lile, ili kuweza kuondoa ile kadhia ambayo.
Naye mwananchi aliyesajiliwa katika uzinduzi huo Lelu Mohamed amesema amelipokea zoezi hilo na kusema wanatarajia kupata matibabu ya uhakika.
Kwa nyumba yako ndio ya mwanzo, labda hiyo pia wazindua.
Kwa hiyo nimefurahi kwa kuniona mie ndo mtu wa mwanzo katika nyumba yangu. Nimefurahi sana. Yaani nimelipokea kwa moyo mkunjufu. Tena nimefurahi haswa. Maana tukienda hospitali ndo kama hivi. Kama huna pesa hupati dawa. Lakini madam zoezi hili limepita, takuwa afueni kwa upande wetu sie.
Katika uzinduzi huo, mkuu wa wilaya amekabidhi vishikwambi kwa ajili ya kufanikisha zoezi hilo.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.